Mtazamaji, bwana, baada ya taarifa kutolewa na Juma Lokole kwamba AZIZI KI na Hamisa Mobeto tayari wapo, yani ndoa yao ipo katika hali ya utata kidogo, yani hali ni tete. Baada ya taarifa za Juma Lokole kusema kwamba Hamisa bwana tayari kwa namna moja au nyingine ameishaachika, yani AZIZI KI bwana yuko mbioni kuoa mwanamke mwingine. Hiyo ni kwa mujibu wa Juma Lokole, mmoja kati ya mashabiki wa Hamisa Mobeto. Kutokana na taarifa hizo alizozitoa Juma Lokole bwana, imeonyesha wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba Juma akiwa kama mmoja kati ya mashabiki wa Hamisa, kama amesema hivyo basi ujue kwamba kuna ukweli, kwa sababu hawezi akamsingizia, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Hamisa Mobeto. Sasa maoni yamekuja mengi sana kuhusiana na hiyo issue baada ya kufahamika hivyo kwamba AZIZI KI yuko mbioni kuoa mwanamke mwingine. Mambo bwana yamezidi kuwa moto huko mtandaoni baada ya Juma Lokole kuposti hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Basi moja kwa moja watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiyo situation. Moja kati ya comment ambazo zimekuwa highlighted kuhusiana na hiyo taarifa bwana, hapa kuna mdau hapa amekuja bwana akaandika kwamba bwana wanaume bwana, kuna mtu anasema bwana AZIZI KI mtoto wa Kiislamu, bwana wacha aoe, kikubwa riziki ipo. Yani kuna watu hapa bwana wamesema kwamba AZIZI KI bwana ni Muislamu, kwa hiyo swala la yeye kuoa bwana ni jambo ambalo anaruhusiwa, ni ruksa. Umeona bwana, kwa vile riziki ipo, yani pesa ipo ya kuwahudumia hao wake zake, basi haina shida. Kuna mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana uliandika ile kodi ya dada ametuma mshenga kudai talaka. Je, ndio hiyo ya AZIZI KI? Kuna mtu hapa amekuja kusema kwamba Juma Lokole alishawahi kuzungumziaga kwamba kuna mdada bwana amemtuma mshenga aende akachukue talaka. Umeona bwana eh? Sasa hiyo issue bwana, watu hapa wamehisi kwamba kwa namna moja au nyingine inawezekana bwana kwamba Hamisa Mobeto ameamua kutengana na AZIZI KI. Kuna watu hapa wamekuja wamecomment wameandika kwamba bwana mashallah, acha tu bwana aoe, maana bwana hatuna cha kusema hapo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana mmegundua kwamba AZIZI KI anapenda sana kutrend hapa Tanzania kuliko wachezaji wote. Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mwingine amesema bwana labda Master K anataka mtoto alafu Hamisa anambwela mbwela. Kuna mtu hapa amesema hivyo kwamba labda AZIZI KI yeye bwana anataka mtoto alafu Hamisa yeye hayuko tayari labda kwa sasa. Kuna mtu hapa amekuja kumuuliza Juma Lokole ulikuwepo? Na mtazamaji, bwana Juma Lokole ameamua kuja kutoboa siri kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobeto na AZIZI KI. Bwana, hii ni moja kati ya story ambazo zimemake headline huko mitandaoni kwa muda mrefu sana, na watu wengi sana walikuwa wanafuatilia kwa karibu kutaka kufahamu au kuelewa kwamba ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na mahusiano ya AZIZI KI na Hamisa Mobeto. Bwana, na hii ni baada ya zile fununu au tetesi ambazo tulikuwa tunaziona hapo awali kwamba wawili hawa bwana ndoa yao inawezekana ikawa imeisha. Lakini jambo ambalo limekuja kushangaza zaidi ni kwamba mambo yamezidi kuwa moto kipindi ambacho tayari tumemwona mpaka AZIZI KI mwenyewe ameshahamia tena Dar es Salaam, Tanzania. Tunafahamu kwamba alikuwa anacheza nchi za nje huko, lakini amerudi tena kwenye klabu ya Yanga, jambo ambalo hapo mwanzoni watu wakajua kwamba ni kwa sababu ameamua kuwa karibu na Hamisa. Lakini sasa jambo ambalo limekuja kushangaza zaidi ni kwamba unaambiwa kwamba AZIZI KI na Mobeto bwana tayari wameisha tupana. Lakini pia tunakumbuka kwamba kuna ile video ambayo ilisambaa huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha mama mkwe AZIZI KI wa kipindi hicho, yani mama mzazi wa Hamisa Mobeto kuna video fulani hivi ilivuja ikiwa inamuonyesha mama huyo akiwa anamng'ang'ania fulani hivi AZIZI KI, watu wakahisi kama ni ugomvi au kuna mambo mengine meusi yanaendelea. Lakini at the end of the day bwana, tunaona jambo limeishia hewani. Na huku upande wa pili bwana, unaambiwa kwamba AZIZI KI bwana na Hamisa bwana ni kwamba tayari kila mtu ameshachukua 50 zake. Kwa mujibu wa Juma Lokole amekuja kuelezea kwamba AZIZI KI anataka kuoa mwanamke mwingine hapa hapa Tanzania.
Lakini pia kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha AZIZI KI akiwa amepigwa picha chumbani akiwa yuko na dada mwingine. Bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na hii ndoa kweli kuna uwezekano mkubwa sana kwamba ikawa imevunjika, kwa sababu kuna picha nyingine zilikuwa zimesambaa huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha AZIZI KI akiwa amekumbatiana na mwanadada ambaye hajafahamika. Umeona bwana, jambo ambalo pia likaja likaibua mijadala mingine tena mizito. Lakini kwa hayo yote bwana, at the end of the day ni kwamba unaambiwa kwamba Azizi bwana baada ya kurudi Yanga, Hamisa Mobeto hajampongeza, kwa sababu tunafahamu kwamba kama wangekuwa kweli kwenye mahusiano bwana, kama AZIZI KI amepata tena nafasi nyingine kuja kucheza katika klabu ya Yanga jijini Dar es Salaam, maana yake mapenzi ya Hamisa Mobeto na AZIZI KI yanazidi kushamiri. Hivyo basi lazima kivyovyote vile lazima Hamisa bwana angempongeza AZIZI KI na pia vile vile kuonyesha kwamba amefurahishwa na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni kwamba Azizi bwana amerudi tena Tanzania nyumbani. Kwa yale mambo ya long distance relationship sometimes yanakuwa yamepungua, lakini hatujaona ujumbe wowote ule bwana kuhusiana na Hamisa Mobeto kumpongeza AZIZI KI au kufurahishwa na kile ambacho kimetokea kwamba AZIZI KI ameamua kurudi tena kucheza nyumbani Tanzania. Kupitia peji ya Yanga na AZIZI KI waliandika pale kwamba he's back. Umeona bwana, karibu nyumbani AZIZI KI. Alafu kwenye comment section tumeona pale bwana comment za mastaa wengi sana. Umeona bwana, tumeona mastaa wengi sana ambao ni mashabiki wa Yanga na wapenzi wa AZIZI KI wamekuja pale kuweka comment zao, lakini Hamisa mwenyewe tumeona amekaa kimya. Sasa baada ya hayo yote bwana ni kwamba peji mbalimbali bwana zikaja zikaelezea kuhusiana na issue ya Juma Lokole kulizungumzia suala hilo, akiwa anadai kwamba AZIZI KI bwana yuko mbioni kuoa mwanamke mwingine na sio Hamisa tena kutoka hapa hapa Tanzania. Na wengine wanasema kwamba AZIZI KI anataka kuoa mwanamke wa pili yani. Bwana ukiachana na Hamisa bwana kuna mwanamke mwingine tena Azizi anataka kumuoa. Huyu ni Muislamu na dini inaruhusu. Sasa kuna possibility hiyo kwamba jamaa anataka kuongeza mke mwingine. Kuna page hapa zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, kwa mujibu wa mtangazaji Juma Lokole anadai kuwa AZIZI KI bwana yupo mbioni kuoa mwanamke mwingine wa pili hapa nchini Tanzania. Juma Lokole ameeleza kuwa AZIZI KI ameonyesha yupo serious na jambo hilo licha ya Hamisa Mobeto ambaye ni mke mkubwa kuonekana kama vile hajaridhishwa na kitendo hicho. Kwa hiyo Juma Lokole bwana ameruka live na ameelezea hiyo issue, nataka hapo msikilize. Yeah, so huyo bwana ni Juma Lokole ameeleza hivyo, na of course ni moja kati ya vitu ambavyo vimewastresi watu wengi. Yani kuna wadau wengi sana huko mitandaoni bwana, imewaumiza kichwa kuona kwamba inakuwaje tena AZIZI KI hivi karibuni bwana amekuwa tu katika mahusiano na Hamisa Mobeto, wameoana, mapenzi yao yamefana kweli kweli, ndoa yao ilikuwa ni ya kifahari sio kawaida, ikaanzisha mpaka trending za mastaa kuanza kuolewa Bongo. Sasa imekuwaje bwana ameamua tena amuoe tena mwanamke mwingine? Hamisa ana shida gani? Sasa za chini chini unaambiwa kwamba kuna watu wamekuja na habari wakidai kwamba sababu ya AZIZI KI kuamua kuoa mwanamke mwingine ni kwamba Hamisa bwana ameshindwa kumpatia Azizi mtoto akiwa ndani ya ndoa. Kwa sababu unaambiwa kwamba wote hawa ni wazazi. AZIZI KI ana watoto kabla ya kuwa na Hamisa Mobeto, lakini pia vile vile the same pia kwa upande wa Hamisa naye pia tunafahamu kwamba ana watoto wawili kabla ya kuwa na AZIZI KI. Hivyo basi kutokana na hizo sababu mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kiasi kwamba Hamisa bwana AZIZI KI inasemekana kwamba ameamua sasa kutafuta mtoto wa ndani ya ndoa. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobeto inaonekana kwamba mambo hayajakubali. Yani wadau wanasema kwamba uaga vitu kama hivyo vinatokeaga, huenda labda damu haziendani. Kutokana na sababu hiyo basi jambo hilo linapelekea wawili hawa kukosa kupata mtoto kwa sababu damu haziendani. Kwa hiyo inachukuaga muda mrefu sana mpaka mtu kuja kupata ujauzito.
Sasa huenda labda Azizi yeye kwa upande wake bwana amekuwa anataka mtoto as soon as possible, na ndio maana ameamua sasa kufanya maamuzi hayo ya kutafuta tena mwanamke mwingine kumwoa ili mradi tu apate mtoto akiwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo hizo ni tetesi ambazo zimeibuka, na of course Juma Lokole hilo swala bwana hajalidadavua sana kiundani, kwa sababu najua kabisa kwamba Juma bwana ni moja kati ya